Wakati huu ambao korona imeweza kusitisha baadhi ya shughuli zikiwemo soka, nazungumzia mpira wa miguu, ligi kuu Tanzania bara na ligi zingine ulimwenguni. Kwa hapa nchini Tanzania, baadhi ya watu walianza kuchukua data mbalimbali za kuanza kutafuta wachezaji ambao wanaweza kufit katika nafasi tofauti tofauti ili kuweza kutengeneza kikosi ambacho pia ni kabambe. Hakika kinakwenda vizuri na nimeshakwisha kuona maendeleo yake. Unaweza pia ukaniambia kikosi chako bora kwa msimu huu ni kipi? Kuanzia kwa magolikipa yupo Raza Kabarola kutoka Azam, yuko Aishi Salum kutoka Simba, yuko Saud Dondola kutoka Coastal Union, yuko Jonathan Nahimana kutoka KMC, Metacha Mnata kutoka Young Africans, Nurdin Balora kutoka Namungo. Kwenye listi ambayo imetangazwa hapa, anayeongoza ni Aishi Salum Manula ameingia kwenye kikosi kama mlinda mlango namba 1 kwa kura za mashabiki ambazo zimepigwa. Hii ni kampeni inayofanywa na ndugu yangu anaitwa Rashid Saif Mohamed anatokea Azam, akisaidiwa na watu mbalimbali kuhakikisha kwamba jambo hili pia linafika panapostahili. Baada ya hapo akatafuta beki namba 2 ambaye waliweka kwenye listi mabeki Nicholas Wadada Azam FC, Juma Abdul kutoka Young Africans, William Lucian kutoka Police Tanzania, Shomari Kapombe kutoka Simba, Hassan Kibailo kutoka Coastal Union pamoja na Kevin Kijiri kutoka KMC. Lakini aliyewaongoza ni Shomari Kapombe ambaye yeye ameshika nafasi ya kwanza. Amefanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha msimu cha mashabiki. Moja kati ya vitu pia ambavyo vimemweka kwenye ramani nzuri sana. Kwa hiyo tayari umeona kikosi kinaanza kutengenezeka taratibu. Lakini pia ikatangazwa listi ya mabeki nambari 3. Yuko Jafari Mohamed kutoka Young Africans, Yasini Mustafa kutoka Police Tanzania, Mohamed Hussein kutoka Simba, Bruce Kango kutoka Azam, David Luhende kutoka Kagera Sukari, Juku Kibanda kutoka Namungo. Lakini aliyewin nafasi hiyo ni Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Lakini pia wakatafuta beki ama tafuta beki wakati wa kwanza, na hii ni kapu pia la kwanza kuona namna gani itakavyokuwa. Wameanza na Bakari Nondo Mwamnyeto, Aggrey Morris, Pascal Tejiwa wa Saidi Juma Makapu, Idi Mobi pamoja na Dickson Job. Lakini anayeongoza hapa ni Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union. Lakini pia wakatafuta beki wakati ama tunamalizia pia ukuta kwenye kikosi ya kuchagua beki mmoja wakati kati ya hawa ambaye Lamine Moro, Yakub Mohamed, Ibrahim Ahmed kutoka Coastal Union, Erasto Edward Nyoni kutoka Simba, Steve Duha kutoka Namungo, Abdul Majid Mangalo kutoka Biashara United. Aliyewaongoza hapa ni Erasto Edward Nyoni. Lakini pia wanatafuta nambari 6 sasa ambaye amefanya vizuri, Papy Kabamba Tshishimbi, Bryson Raphael, Jonas Gerard Mkude, Abdulrahim Mohamed pamoja na anatokea Mtibwa Sugar, pamoja na Novatus Dismas kutoka Biashara United, pamoja na Carlos Protas kutoka Namungo. Lakini Jonas Gerard Mkude amewakimbiza ama kuwaongoza. Lakini mwingine hapa ni wanaangalia sasa kwenye namba 7 na 11. Tunaanza na namba 7 ambako Yusufu Mhilu kutoka Kagera Sukari, Balaa Mapinduzi, Luis Miquissone, lakini Neva Tigere pamoja na Marcel Kaheza na Isa Abu Shekhe wanatajwa, lakini Luis ameweza kuchukua nafasi hiyo, huku moja kati ya nafasi pia ikiendelea kutafutwa, wakiendelea kutafuta namba 10, namba 8, Bernard Morrison, Francis Nyambura Kahata, Idi Selemani Nado, Ayub Lianga, Salum Kihimbwa, Hassan Kabunda, Francis Nyambura Kahata amebeba nafasi. Lakini pia kwenye kutafuta nafasi ya namba 8, kwenye kujazia namba 8 unaangalia Faisal Salim Toto, Hassan Maulid, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, Abdul Karim Salum, Mwinyi Kazimoto, Lucas Kikoti. Atakayenyakua nafasi hii anabaki kuwa Idi Selemani Nado, hapana, ni Abubakar Salum Sure Boy kutoka Azam ambaye ameweza kuchukua hiyo nafasi, huku kikosi sasa kikiwa kimefika kwenye alama hii. Golini anaanza Manula.
Yuko Zimbwe Junior, yuko Nyoni, Mwamnyeto, Kapombe, Mkude, Miquissone na Kahata. Tayari unaona namna ambavyo kikosi kinaendelea kutengenezeka hapo. Lakini mpaka kufikia kutafuta mshambuliaji pia, sasa ikiwa imebaki nafasi moja, golini anaanza Manula, yuko Zimbwe Junior, yuko Nyoni, yuko Mwamnyeto, Kapombe, Mkude, Shoboy, Kahata, Kagere na Miquissone. Hapo kwenye unaangalia namba 10 wako atakuwa nani? Namba 10 bora kwako atakuwa nani? Hili ni jambo pia ambalo bado linaendelea kuumiza watu wengi sana, na bado linaendelea kuchukua nafasi na bado linaendelea kupambana kuweza kufahamu nani atakuwa nambari 10 wa kukamilisha kikosi bora ama first 11 ya msimu wa 19-20 kwa mujibu wa kura za mashabiki na mengine mbalimbali. Tusikilize maoni ya Haji Sunday Manara, na yeye ana kikosi chake bora first 11 ya Dela Boss wakati akifanya moja kwa moja kupitia Manara TV.
Daris Aishi Manula ndio nambari 1 wa Dela Boss 11. Fullback right ama nambari 2 ni Shomari Salum Kapombe. Ni kweli kuna wakati nilimuona Juma Abdu anakuja vizuri kuweza compete na Shomari Kapombe, lakini bado hebu angalia idadi ya mechi walizocheza, linganisha assist, linganisha na viwango vyao. Lakini hata makocha wa timu za taifa mara kadhaa wamekuwa wakimuomba Shomari Kapombe arejee kucheza ubavu wake wa kulia. Nambari 3 bora wangu wa msimu ni Mohamed Hussein Tshabalala ama Zimbwe Junior. Mohamed Hussein ameimprove sana, amebadilisha sana kiwango chake. Siku za nyuma alikuwa analaumiwa kwamba ni hodari katika kushambulia, lakini si hodari katika kuzuia. Nowadays Tshabalala hilo tatizo ameanza kupambana nalo. Dickson Job atacheza yeye double center na mtu anaitwa Bakari Mwamnyeto. Yes, hapa kwangu hawa ndio mabeki bora kabisa wakati. Ukiacha umri wao mdogo, lakini wana height nzuri, wameonyesha pasi na mashaka yote ni mabeki wanaoweza kupambana. Matarajio yangu ni kuona hawa sasa wanakuja kuchukua nafasi ya mabeki Kelvin Yondan pamoja na Erasto Nyoni. No doubt Bakari Mwamnyeto is the stopper wa nchi kwa hivi sasa. Watu wengi huwa tunaangalia mchezaji akicheza Yanga tuna Simba labda na Azam, lakini hapana. Mimi kwangu hawa nimewaweka kama nambari 4 bora na nambari 5. Wengine wataniuliza, vipi umemwacha Pascal Wawa? Vipi umemwacha Erasto Nyoni? Vipi umemwacha Lamine Moro? Vipi umemwacha Yakubu yule mchezaji kutoka Azam au Agrey Morris? Hapana, hawa bado naendelea kuwaheshimu kama mabeki bora, lakini kikosi changu mimi bora double center watacheza Dickson Job pamoja na Bakari Mwamnyeto. Mbele yao watacheza mtu anaitwa Papi Patrick Shishimbi. Kwangu mimi anaweza akawa ndio mchezaji bora wa kikosi wa Yanga. Sioni Yanga iliyo na shape nzuri kama Shishimbi anakaa nje. Huyu ni mwamba wa eneo la katikati, ni dynamo midfielder. Anaweza kuhold, anaweza kucheza defensive midfielder, lakini anaweza kuattack. Katika kikosi changu yeye hana mashaka yoyote, atakuwa ndio nambari 6 wangu bora katika msimu huu. Inside right au wenyewe wanasema nambari 8. Kuna mtu anapiga pasi zenye macho, miguu yake ni rula, akili yake inafikiri haraka, ni kompyuta. Sure boy Abubakar Salum. Huyu mtu ni hatari sana. Sijui kwa nini Watanzania hawampi heshima anastahili, labda kwa sababu wachezi Simba au Yanga. Lakini Sure Boy leo angekuwa Simba au Yanga, angekuwa anaimbwa pengine kuliko mchezaji yoyote. Mmoja ya binadamu mwenye akili sana ya mpira aliye hai hivi sasa na anayecheza mpira. Sure Boy ndiye atakayecheza inside right nambari 8. Outside right nambari 7 atacheza mtu anaitwa Clatous Chota Chama, mwamba huyu wa Lusaka, jemedari wa eneo la katikati, fundi, maestro, niseme majina mangapi? Bernard Morrison anabaki kwa outside left bora wangu wa msimu. Kiungo huyu kutokea Yanga anayechezea upande wa pembeni ni fundi halisi wa mpira, anajua mpira, anaweza kulitafuta box.
Shida ya wachezaji wengi wa Tanzania ni wavivu kulitafuta box, hawana uwezo binafsi. Sasa naamua kwamba mechi ishashindikana. Ni wachezaji wachache sana wana uwezo akuzima kusema sasa naitafuta box. Bernard Morrison is one of them. Kwangu ni best kutokea upande wa kushoto. Mastrika wawili watakaosimama pale ni Meddie Kagere na John Raphael Bocco. No doubt about it. Numbers don't lie. Meddie Kagere, angalia idadi ya magoli aliyofunga. John Bocco, angalia shughuli anayoifanya. Without John Bocco mbele Simba hakuna kitu. Hakuna mashaka wala simungunyi maneno na sitakiwi nihojiwe juu ya hili. Captain atakuwa ndio pia captain wa kikosi, John Raphael Bocco, namba 22 mgongoni. Hawa ni wachezaji wa aina ya pekee yake. Umri wao unaweza ukawa umesogea, lakini hebu nitafutie nani anaweza kustick zaidi ya John Bocco au Meddie Kagere. Wapi unaweza kumpata striker wa kaliba ya Kagere au Bocco katika ligi ya Tanzania? Tuache unazi. Kocha wangu wa kikosi atakuwa Mohamed Richard Adolf, kocha wa Prisons. Kwa nini? Mimi napenda makocha ambao wana mbinu. Adolf hata katika kikosi hana hata mchezaji mmoja aliyoingia, lakini ni kocha labda ni wa zamani kwa maana ya umri. Sasa hivi Adolf ni zaidi ya miaka 60, lakini ni kocha wa kaliba ya kisasa kwa jinsi anavyoucheki mpira wa miguu na anavyoutazama na anavyofundisha. Akipata kikosi labda cha aina ya Simba au Yanga au Azam, itakuwa ni story nyingine, itakuwa ni story nyingine. Iangalie Prison inapokuja kwenye mechi kweli, wakicheza na Simba, angalia aina ya mbinu walizokuja nazo, au wakicheza na Yanga, angalia ile compose waliokuwa nao wachezaji, angalia namna wanavyofanya kwenye defense line yao, angalia holding anapokuja na holding wawili. Jamaa kwa mbinu ni hodari sana. Narudia, haya ni mawazo yangu, haya ni mawazo yangu. Ukipinga sikukatazi, lakini haya ni mawazo yangu. Na wewe mpenzi mtazamaji unaweza ukawa na mawazo tofauti na Haji Manara. Mimi ni muumini sana wa mfumo wa 442. Mfumo huu unanipa nafasi ya kucheza open game, lakini vile vile unanipa nafasi ya kuweka watu wengi katikati wakiwa na msaada mkubwa wa mabeki. Maana yake nini? Mfumo huu unaniruhusu kuwa na watu 6 ninaposhambuliwa mpaka 8, lakini unaniruhusu kuwa na watu 6 ninaposhambulia mpaka 8 vile vile. Mohamed Richard Adolf kwenye benchi pale atasaidiwa na mtu anaitwa Suleiman Abdallah Matola, ndiye atakayekuwa assistant wake. Naamini kabisa mfumo wangu na aina ya kikosi hiki, National Ahli anakufa taifa, Zamalek anakufa taifa, Orlando Pirates anakufa taifa, Barcelona na baba yake Barcelona akija taifa kwa kikosi kile mbele, Kagere, Bocco, Morrison, Chama, Sure Boy, Papi Shishimbi hawatoki.